Iran imelenga na kushambulia Kuwait, Qatar, Bahrain, Saudi Arabia na Israeli. Jamhuri ya Kiislamu imezindua mashambulizi ya makombora ya ndege zisizo na rubani katika saa za hivi karibuni dhidi ya Saudi Arabia, Qatar, Bahrain, Kuwait na Israeli. Shirika la habari la serikali la Kuwait limeripoti kwamba shambulizi la ndege zisizo na rubani kutoka Iran liligonga mizinga ya mafuta katika uwanja wa ndege wa kimataifa Kuwait na kusababisha moto mkubwa, lakini hakuna majeruhi. Ripoti za awali zilionyesha tu uharibifu wa mali katika vituo vinavyomilikiwa na kampuni ya Kuwait Aviation Fueling Company. Shirika la Uingereza la usimamizi wa biashara baharini limesema meli iliyokuwa karibu kilomita 31 kaskazini mwa Ras Laffan ya Katari iligongwa na makombora mawili ambapo moja halikulipuka, lingine lilisababisha moto ndani ya meli ambao umethibitiwa. Saa chache zilizopita shirika hilo lilisema meli ya tanki iliyokuwa karibu na kilomita 31 kaskazini mwa Doha ililengwa na kombora lisilojulikana na kuharibu sehemu ya juu ya meli, na wafanyakazi walikuwa salama na hakuna athari ya mazingira iliyoripotiwa. Wizara ya mambo ya ndani ya Bahrain pia iliripoti moto katika kituo cha kampuni kufuatia shambulizi la Iran, lakini haikutoa maelezo zaidi. Wizara ya ulinzi ya Saudi Arabia ilisema ndege zisizo na rubani mbili zilizuiwa katika saa za hivi karibuni, na jeshi la Israeli lilisema kombora kadhaa lilirushwa kutoka Iran kuelekea Israel na juhudi za kuzuiliwa zilikuwa zinaendelea. Pia jeshi hilo lilisema kombora lilipigwa kuelekea Israel kutoka Yemen. Jengo la zamani la ubalozi wa Marekani mjini Tehran limeharibiwa katika mashambulizi ya Marekani na Israel. Vyombo vya habari vya Iran vimeripoti kwamba jengo la zamani la ubalozi wa Marekani mjini Tehran lililengwa katika mashambulizi mapema Jumatano na kusema kuwa Marekani ilishambulia eneo hilo. Kulingana na taarifa, upande wa mashariki wa eneo hilo kwenye makutano ya mitaa ya Tarigan na Sos Mofate uliharibiwa. Maafisa bado hawajatoa maelezo kuhusu mashambulizi hayo au kiwango cha uharibifu. Jengo la zamani la ubalozi wa Marekani lilibadilishwa kuwa jumba la makumbusho baada ya kushikiliwa mnamo Novemba 1979 na tangu wakati huo limekuwa likidhibitiwa na taasisi zinazohusiana na walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu nchini Iran, IRGC pamoja na Basiji.